Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Vodacom, kazi ni kwako.
Dar es Salaam, February 4, 2016, star bongofleva Alikiba anaidondosha single yake ya tatu toka atangaze kurudi kwenye muziki baada ya ukimya wa zaidi ya miaka miwili. Single mpya iliyoletwa kwa Watanzania time hii ni Lupela. Mastaa mbalimbali walikubali mwaliko wa kujumuika na Alikiba February 4 jioni kuona video mpya ya hiyo single. Miongoni mwa waliotokea ni pamoja na Vanessa Mdee na Jux, mwigizaji Wema Sepetu, Weusi na pia watangazaji wa radio na TV za Tanzania. Hii ndio ile single ambayo Alikiba alizungumzia kwenye On Air with Millard Ayo Disemba 23, 2015.
Video imefanywa na kampuni kubwa sana sana Hollywood ambayo wanafanyaga videos za mastaa wengi, lakini vile vile unajua ukiwa unafanya videos kule unaweza ukasema kwamba video hii imefanywa na Alikiba, kampuni ya Alikiba, as in kama unavyokwenda China vile unanunua cape afu unachapisha amplifier Millard Ayo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo walichukuliwa ma professional ambao wanajua kazi zao na madirector. Kwa hivyo kutoka waliwa hire directors na sehemu tofauti tofauti, kila mtu anakuwa yuko kama yani anakuwa yuko unajua temporary, as wale wa temporary, yeah.
Ambao Okay. Na experience yao labda mikono yao imehusika kufanya kazi gani kubwa za mastaa labda?
Yeah, Ne-Yo, Rihanna, Beyonce, Jay-Z, wako tofauti tofauti, wengi sana, wengi sana. Tena wanafanya kazi ninavyokuambia professionals. Namaanisha ni kwamba wanafanya kazi na wasanii wakubwa ambao kila mtu anamfahamu.
Okay.
Yeah.
Single ya Lupela ni single ya tatu baada ya kutangaza kurudi kwenye muziki kufuatia break ya miaka zaidi ya miwili ya ukimya wake kwenye muziki. Single ya kwanza ilikuwa Mwana, ikafuatia Chekecha na sasa ni Lupela. Hizo ni single tatu ambazo yuko mwenyewe. Single nyingine ambayo ilitoka kabla ya Lupela ni Nagaramia, lakini ni wimbo wa kushirikiana na Christian Bella.
Yeah, of course hii ni wameonyesha ni jinsi gani kwamba tunafanya pamoja na kuonyesha kwamba wanajali. Na mimi kama ambassador nilisema kwamba nitaimba nyimbo ya wanyama, lakini kwa muda ambao nimeona kwamba ili makali yasiishe niweze kutoa hata niweze kutumia hata nyimbo yangu yote, lakini kwenye video nimeweza kutoa kuweka some parts za wanyama na umeona, nadhani umeona kuonyesha kwamba ni jinsi gani najali hili swala, na wao wameenda pamoja na mimi bega kwa bega kumaliza hii shughuli, kuonyesha kwamba wana support katika muziki wangu vile vile. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimefurahi vile vile. Kiukweli kuna mafanikio makubwa 80%. Lakini siwezi kusema na uhakika zaidi, lakini 80% upo na kufanikiwa kukamata majangili vile vile tayari wameshakamatwa baadhi. Kwa hivyo yeah, ni vitu ambavyo tunatakiwa sisi Watanzania vile vile kujitolea, kwa sababu mimi mwenyewe pia tu nimejitolea kama Mtanzania kufanya hii shughuli na kuwahamasisha pia Watanzania wengine waweze kufanya hivi vitu. Mwanya nadhani uko katika equipment, vifaa ambavyo vinaweza vikawa vinasaidia kiurahisi zaidi kwa monitor wale poachers, kwa sababu mbuga tunazo nyingi tu afu kubwa. Kwa at least tungekuwa tunapata vifaa ambavyo kama cameras na nini na vitu vingine, unajua zile vitasaidia kwa monitor poachers katika mbuga, kuonekana kwamba watu wako sehemu fulani wanafanya tukio na wanaweza kuvamiwa na kuchukuliwa. Umeona? Hivyo tu ambavyo vilikuwa vilisaidia tungeweza kumaliza kila kitu. Director alichukuliwa mwingine kutoka Hollywood ambao walikuwa wanashoot videos zingine. Na vile vile yani kila kitu amechukua sehemu nyingine. Hata wao wenyewe World Aid walienda kuchukua director kuja kushoot vile vile Africa. Umeelewa? Kwa hiyo director hao vile vile walikuja, au vile vile walikuwa wamejitolea katika kuwashutia hao World Aid sehemu documentaries kama nini na vitu vingine. Kwa hivyo ni part vile vile ya World Aid. Lakini wanafanya shughuli zao kama kawaida, kama mimi ninavyofanya muziki wangu, na wenyewe wanafanya shughuli zao kama kawaida.
So tulikutana na directors professional kabisa na wakafanyia shughuli.
Hii ni kopi ambayo ya video. Mtu wa kwanza anaenda kupewa ni fan wangu namba moja, Mama Kiba. Mama Alikiba, fan namba moja.
Pokea zangu salamu wangu mimi, mambo yameshakuwa, nahitaji kukua. Kwanza uwe na mume, utambe na uringe, nami niwe na mke, ili unichunge. Ng'aro nuru yako kama mbala mwezi, na uzuri wa macho yako kama yana machozi. Umeumbwa mama, wewe wangu unapendeza. Lupe, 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 wewe wangu unapendeza. Unapendeza. Wewe wangu inapendeza. Honeymoon, wapi twende visiwani ama chini baharini au tupae angani? Mpapa sujaji nawe mama sujaji, na ujifishe laudi wal adal baudi.
Exclusive from BankerBoy.com.
Mama lupe wangu inapendeza. Lupe, lupe, wewe wangu inapendeza. Inapendeza. Wewe wangu inapendeza. Waiteite marafiki zako, baba mama yako waje, lupe lupe, waje wacheze. Ah, lupe pela, lupe wewe na tena lupe pela.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila stori za Ayo TV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram.
facebook.com, twitter.com pamoja na instagram.com/millardayo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na Ayo TV. Ayo TV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea Ayo TV.